Baada ya huyo kijana kuzikwa kwa kiti, alikuwa anafanya mabenzi. Supervisor wa Lobelons akaamua kubukusa kijana huyo na ule msichana kiza na kuwawajiza kazi. Bouncer Lobelons fled, alilia majozi kwi kwi kwi, hakukosa tabasamu. Akasema ya kwamba huenda atarudi hivi punde, lakini kazi ilikuwa izaenda. Kijana wa Lobelons Bouncer hakuwa na tabasamu. Msijana yule aliyekuwa naye hakuwa na tabasamu. Wote walizikwa na wakawekwa nje ya house ya room ya Lobelons. Hawakukata tamaa, walizidi kusonga mbele. Bouncer alienda akapigia boss Timo simu, akamwambia mapenzi kazini ni kama mwiko wa kupigia ugali. Supervisor akamwambia mapenzi kazini ni kama maji na mafuta ya kupika sukuma wiki. Hapo ndipo Bouncer alijua ya kwamba Lobelons sio ya mama yake. Kamaliza.